Sasa
Wewe shabiki wa timu gani kaka?
mimi mnyama Simba Sports.
Simba Sports. Eh bwana, gazeti la Ngurumo inasema kwamba ya mtua Jibril Sillah kwa milioni 500, Feitoto naye mguu ndani. Hivi shabiki wa Simba ukisikia habari kama unajisikiaje?
Burudani kabisa, burudani, burudani kabisa.
Sasa mtaweza kumuoa Feisal pale?
Ah, Feisal inawezekana kwa sababu kama bosi kasema inawezekana, sasa wewe utasemaje? Bosi alisema kwamba inawezekana tumchukue tumweke pale, na akishakuwa pale itakuwa ni balaa. Ina maana kwamba huku kuna kina Shalea wa afu Feisal anafuata katikati, itakuwa ni hatari.
Afu Mpanzu naye
Mpanzu winga moja, Teba Mbida na hatari sana bwana.
watu wanaweza wakafa mzee, wasiingize timu.
Watakimbiana. Sasa hivi washaanza, lakini watakimbiana kwa sababu Simba inayotaka kusukwa ni hatari sana. Tusubiri tu Feitoto atoe mtaa Msimbazi.
Lakini najiuliza Jibril atue awe winga huku huku Mpanzu, Feisal, sitakuwa ni balaa.
Ya kwanza kabisa naisi ya kwanza ni huyu Feitoto. Huyu Jibril Sillah awe mpango namba 2 kwa sababu ulikuja katikati, lakini Feitoto awe namba 1 ya kwanza. Huyu Jibril Sillah atakuja huko baadaye kama ni dirisha kubwa, kama ni dirisha dogo hili hapa, lakini Feitoto tuna muhimu naye zaidi yani.
Eh bwana Fasa, hivi ni shabiki wa timu gani Fasa?
Mimi bwana ni mshabiki wa mnyama.
Hivi unavyosikia taarifa kwamba Simba yamtoa Jibril kwa milioni 500, Feisal naye mguu ndani. Hivi unajisikiaje ukisikia taarifa kama hii?
Mimi kama mshabiki wa Simba ni habari nzuri, kama zitakuwa ni zina ukweli ni habari nzuri. Ni habari nzuri, zinapendeza, zinafurahisha. Yeah.
Licha watu wanasema kwamba Simba mmezoea kutaka wachezaji lakini hamwachukui.
Wakati mwingine unaweza ukawa umempenda mwanamke lakini na mwenzako naye akampenda vile vile. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri dirisha dogo lifike, tutajua ukweli uko wapi. Lakini mambo ya pesa si ya kweli, kwa sababu nafikiri tajiri aliyekuwepo Simba pale ni tajiri mwenye nguvu sana na ana uwezo mzuri.
Unasikia?
Sasa unaweza ukawa na pesa lakini mwisho wa siku mchezaji naye sio na mapenzi na klabu. Yanatokea hayo. Yeah.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.